Ninawasalimu tena kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote yote. Mimi ni ndugu yenu katika Kristo, nimerudi tena na ujumbe mwingine. Kama we ni mgeni, karibu, feel free kuuliza swali lolote mahali ambapo haujaelewa. Ambao wamezoea kunifuatilia na kunisupport, thank you, Mungu awabariki sana. Na yote kwa yote, sifa, utukufu na heshima zimrudie Mungu mkuu, Mungu aliye hai. Nampenda sana Mungu. Nimekuwa nikitaja mabrands maarufu ama kampuni maarufu ambazo zinatumia majina ya miungu, manembo ya kuzimu, nguvu za giza, ya wanatumia uchawi, maana bidhaa zao zinatambikiwa. Nikisema zinatambikiwa namaanisha zinafanyiwa ibada ndio zikuje ziuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Na zinatoka katika ufalme wa baharini. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Kristo. So nili expose sana hizi makampuni, lakini sadly nafuatiliwa katika ulimwengu wa roho. Vita ni vikubwa, vita ni vingi kabisa. Ninapoanza tu kulala hivi ndio nimefunga macho, usingizi umenichukua, mara naona mtu amesimama hapo, mara naona wanawake kwa mabuibui wamefika. But I thank God huwa ananipigania. Yes, huwa najikuta tu nimesema blood of Jesus ama jina la Yesu, kwa jina la Yesu ushindi, nikiwa katika usingizi huo katika ulimwengu wa roho yanakemea. Yes, nasema shetani ashinde kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno linatuambia tumkatae shetani naye atatukimbia. Tunamkataa kwa njia gani? Kwa kuacha hizi vitu zake. Hapa nilikuwa nimetengeneza video lakini sound haikutokea. Nilikuwa nimetengeneza video mwenyewe nimejitoa ndani, lakini sauti, unfortunately sauti haikutoka vizuri, so imebidi nifanye tu audio na nisionekane, lakini mniwie radhi. Mungu atafungua milango, nitapata fedha na dhahabu, nitanunua kamera na nitanunua simu ingine ambayo nitanunua vifaa kwa jumla ambavyo vitanisaidia kueneza Injili. Bwana Yesu asifiwe. Vita ninavyopitia baada ya kuexpose makampuni maarufu na kubwa za nguo na vitu zingine zinazotumia majina ya miungu, nembo za kipepo na nguvu za giza, pamoja na kuwa na mannequin, yani sanamu au midoli mfano wa watu waliofariki. Vita ni vikubwa. Lakini naomba sana, naomba sana, huwa silegei kwa kazi ya Mungu, silegei kwa maombi wala kusoma neno. Mimi sitaabudu miungu ya kigeni, sitavaa mavazi ya kigeni. Mimi hiyo ninakataa kwa jina la Yesu. Ya sitajitia unajisi kwa kuvaa nguo ambayo imebeba Mungu tofauti na Mungu wetu aliye hai. Yes, nitakuwa naabudu miungu ya kigeni, na hiyo nitakuwa najitia unajisi ambacho Mungu anakataa katika neno lake. Miili yetu ni hekalu la Mungu, so tutunze miili yetu kabisa, wapendwa. Neno linasema tumkatae shetani naye atatukimbia. Yes. Tunamkataa kwa njia gani? Kwa kuacha vitu vyake kabisa. Ninasimama na hizi vifungu katika vita zenye napitia. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 8, waweza soma hadi 23. Yes. Mtumishi wa Elisha alipoona jeshi la wale soldiers, watu waliokuwa wamekuja kuwapiga vita, alibabaika, aliweweseka, aliingiwa na baridi. Lakini Elisha aliomba kwa Mungu ili afungue mtumishi wake macho, na vile Mungu alimfunua macho, aliona kwa kweli wametumiwa jeshi kubwa la wamalaika wa vita. Bwana Yesu asifiwe. So walio nasi ni wengi kuliko wale tunaowaona. Ya, hiyo ndio nasimama nayo. Ijapokuwa watanifuatilia ma Freemasons, Freemason rengi za juu watanifuatilia, lakini hawataniweza. Lucifer mwenyewe atanifuatilia, lakini hawataniweza. Pia mimi natamka sifi kwa jina la Yesu. Kwa imani sifi, nitaishi na nitamtumikia Mungu aliye hai. Ninasimama pia na kitabu cha Isaiah 54:17. Kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani humu. Zaburi 91 inasema tauni ya usiku wala mishale ya mchana haitatukaribia. So mi najua Mungu ako side yangu. Mungu actually ananipigania. Vita vimekuwa vikubwa wapendwa, lakini namshukuru Mungu, ashukuriwe Mungu kwa kuwa amekuwa nami, hajaniacha wala Nikataa, bado iko na mimi. Sifa, utukufu na heshima zimrudie Mungu aliye hai. Madhara ya kuvaa hizi vitu ambavyo viko na majina ya miungu ama nembo ni kuwa kimwili watadai kafara. Wanaweza ingia katika familia yako wakachukua mtu yeyote tu. So jihadharini. Kingine, uchumi wako unakamatwa, unapitia tu shida, mateso. Yaani wanavuruga maisha yako mpaka. Shetani siku zote huja kuiba, kuharibu na kuua. So tena magonjwa yatakuwa kwa wingi. Haya, watakuweka mbali na Mungu au mapepo ambao wako kwa bidhaa hizo. Utajipata ulikuwa mwombezi, huombi tena, una focus kwa mambo ambayo hata hayakuletei faida. Bwana Yesu asifiwe. So utatoka kwa kuomba, utatoka kwa kusoma Biblia, kuanza kufanya vitu ambavyo ni tofauti sana, contrary to what Mungu anataka. Yeah. So kitu kingine, madhara ya mwili ni kuwa utawekewa mipaka. Hakutakuwa na mafanikio, mara unafutwa kazi, mara ukipata fedha zinapotea kwa mazingira ya kutatanisha. Yaani uta face a lot of challenges. So madhara yake katika ulimwengu wa roho ni kuwa utajipata umeanza kushiriki tendo la ndoa na mume au mke wa rohoni. Kama wewe ni mwanamke unajipata unalala na mtu, yaani kingono katika ulimwengu wa roho. Aya, kama wewe ni mwanamume utajipata unalala na mwanamke katika ulimwengu wa roho kingono. So vitu ni vingi, alafu utaingizwa kwa uchawi wa kutojitambua. Asante mama, asante kabisa. Alafu kitu kingine, utapatwa na ukame wa rohoni, like utakaukiwa, ukiomba hata maombi hayaendi, ukijaribu kuomba vinakataa, unaacha. Utajipata neno linaanza kuevaporate tu. Ulikuwa umeshika vifungu fulani, unaomba hivi, unaimba nyimbo za kimungu, nyimbo nzuri sana, ukiimba uwepo wa Mungu unashuka. Sasa hivi utapoteza hizo vitu. Hiyo ndio kazi ya hizi vitu, bidhaa ambazo zimelaaniwa, zimetambikiwa, zimenuizwa. So wapendwa, tujihadhari, tuachane na hizi vitu kabisa kabisa. Yes. And I talked about KFC, watu wakanipinga karibu hata nisijui nifutwe ama nitolewe mahali, karibu hata nitupwe mbali kwa kutaja KFC. Watu walileta shida. Watu walileta shida eti oh, KFC haiwezi uza nyama za watu. Yo, KFC tunajua haiwezi fanya hivi. Haya, wewe na Mungu wako mtajuana mbele. Mungu anasema tukikataa maarifa yake atatukatilia mbali, yani atatukatalia mbali. So tujihadhari, tumtii Mungu, tutubu mahali ambapo tunaenda wrong, alafu tuombe tu Mungu atuongoze katika hii safari ya wokovu, maana vitu ni vingi. Shetani anatumia vitu vingi, yani ako na strategies ama mikakati ambayo anatumia kuangusha Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. So tujihadhari sana, tukae karibu na Mungu naye atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Amina.